Mtazamaji wa video yetu, leo nimeweza kufika katika maeneo haya ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, na kama kawaida ninao wageni ambao nimeweza kutangamana nao siku ya leo, na tutaanzia hapa tujue ni nani ambaye tumeweza kuandalia naye siku ya leo. Kwanza kabisa nitaanza naye Profesa Hamisi Babusa ambaye ni profesa, ni mwandishi wa dunia, ni meneja wa Babusa TV, kuna Babusa Kids vile vile. Naam, profesa, ni mambo yapi ambayo unafanya katika chuo hiki cha KU? Naona unamiliki mambo mengi sana.
Naam, hapa chuoni nafundisha na pia nafanya kazi ya ofisi ambapo ni mkuu wa kitengo masuala ya kiakademia. Alafu hiyo umesema tu mimi ni mwandishi, pia naandika lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili. Alafu pia nimeasisi chaneli mbili za kufundisha watoto. Moja Babusa TV inafundisha watoto Kiswahili kupitia nyimbo, na nyingine Babusa Kids ambayo inafundisha watoto Kiingereza kwa kupitia nyimbo, ambayo ni mpya kabisa, hiyo imeanza na wiki moja sasa toka iasisiwe.
Shwari kabisa, shwari kabisa Profesa Hamisi Babusa. Huyu ni profesa ambaye kila mtu angalau anamjua hapa Kenya bana. Kama umjui basi wewe ni kama unaishi majini, lakini huyu ni profesa ambaye anajulikana duniani kote kote. Na nimeweza kusikia kuna ile Babusa Kids ambayo umeweza kuianzisha, ambayo unasema imechukua muda upi?
Sasa hii nimemaliza wiki, ndio wiki ya kwanza tu toka iasisiwe. Nimepachika pale video moja inaitwa The Family Laughing Song ambayo inafundisha watoto kwa Kiingereza majina ya familia, father, mother, brother, sister, grandfather, grandmother. Ni wimbo mzuri ambao familia kwa wakati huu wa likizo wakiwa manyumbani kule mashambani wanaweza kushiriki, baba, mama, nyanya, babu na watoto wao pamoja washiriki katika kucheza na kufurahia hiyo video.
Naam, hongera sana Profesa Hamisi Babusa kwa jitihada zako ambazo si kazi rahisi ambavyo watu wanasema, lakini ni kazi ambayo inahitaji umilisi fulani na ubunifu zaidi na zaidi. Kwa hivyo nakuhongera sana Profesa kwa kazi nzuri, na uendelee vivyo hivyo katika kuelimisha watoto wetu kupitia Babusa TV na Babusa Kids ambayo umeweza kuizindua hivi karibuni.
Asante. Asante sana.
Na mtazamaji wa video hii, naomba kama hujaweza kusubscribe kwenye chaneli ya Babusa Kids na Babusa TV, basi ukaweze ukafanya hivyo sasa hivi. Ingia pale YouTube, tafuta kurasa hizi, alafu ukibofya like, vile vile bofya subscribe, na tuendelee kuhamasisha watoto wetu kupitia chaneli hizi, Babusa TV na Babusa Kids. Naam, kando na hayo Profesa, nitakuwa na swali moja kwako. Katika haya mambo ambayo unafanya, kwa sababu unafanya mambo changamano sana, ni ushauri upi ambao unaweza ukawapatia wanafunzi, waandishi na hata watoto, kwa sababu tayari chaneli zako pia zinaangalia kuhusu watoto. Kwa hivyo ni ushauri upi ambao unaweza ukawapa watoto na vile vile wanafunzi na waandishi katika taifa hili letu la Kenya?
Jambo ambalo ningesema ni kuwa tufuate ile methali nasema kitema kuni temato. Unapofanya jambo lifanye sawa sawa, usilifanye kwa kubabaika ama kubabaisha ama kulifanya juu juu. Fanya mpaka watu waone kweli hilo jambo umelifanya. Weka nguvu zako zote, weka akili yako yote, na baadaye utapata mafanikio. Na daima pia uwe na bidii maishani na mambo yako yote. Hayo tu ndio ningependa kusema.
Basi bidii, nidhamu na vile vile kufanya mambo pasipo kukoma ndio profesa anajaribu kutufunza sisi. Na majaliwa profesa, tutakualika kule magharibi. Najua umetembea maeneo Kenya ni kijiji, lakini tunaomba sana ufika maeneo ya magharibi angalau pia uhamasishe watoto wetu. Sasa uingie tu nyanjani sasa ukitafuta zile talanta na vipaji. Naam, vile vile nimeweza kujumuika na bingwa mwingine ambaye kwa jina anajulikana Kama Charles Mugo anafanya mambo mengi, atatueleza baadaye. Charles Mugo, karibu sana kwenye mazungumzo haya. Naam, huyu ni mwandishi, ni mwalimu, vile vile ni mwanateknolojia. Naam, kwako Charles Mugo, ningependa utueleze kwa kiduchu tu mambo ambayo unafanya hapa chuoni, ushirikiano wako na wanafunzi, wahadhiri na mchakato mzima ambao unaelekea kuhusu vile vile shirika la Swahili Stadia, maana naona umevalia tishati ambayo inamiliki kazi hizi zote. Kwa hivyo ni mambo yapi ambayo unajishughulisha nayo hapa huku na vile vile katika kuhamasisha shughuli mchakato mzima wa Swahili Stadia?
Nashukuru sana Bingwa Alvin, na pia nimshukuru Daktari Hamisi Babusa, profesa hapa kwa kujiunga nasi. Najua sio jambo ambalo naliona ni rahisi sana. Nafahamu kwamba ametenga muda wake akaweza kufika hapa. Jina langu ni mwelekezi Charles Mugo. Mimi ni mwelekezi wa shirika la ufundishaji mitandaoni la Swahili Stadia. Na pia mimi kando na kuwa mwelekezi, mimi pia ni mwanafunzi kwa sababu nafanya shahada ya uzamili hapa chuoni. Sasa hivi natetea pendekezo langu la utafiti. Kando na haya pia kuna baadhi ya vitabu ambavyo nimeandika, ila sasa hivi nina miswada mitatu. Nina kitabu kimoja cha watoto ambacho kinajulikana kama Penta, na nina miswada miwili. Ila singependa kutaja sana kuhusu miswada kwa sababu vitabu vitakuja kuchapishwa baadaye. Nina furaha sana kuwa katika mazingira haya, na pia nafahamu kwamba mwaka huu unakamilika. Kwa hivyo tutaraji mambo mengi ambayo yatakuja kujitokeza mwaka ujao, hasa ikizingatiwa kwamba tunaendelea kutia bidii, tunatia ari na juhudi ili kuhakikisha kwamba tunaendeleza shughuli zetu mbele. Nafahamu kwamba katika tasnia ya uandishi, kazi ya uandishi kama alivyosema hapo profesa ni kazi ya mtulinga. Ni kazi ambayo kidogo unalala ukiwa umechelewa, wakati mwingine una shughuli za hapa na pale, inabidi pia uamke mapema. Una mavune tu, una uchovu ndio, lakini unajisukuma kila wakati. Kwa hivyo tumekuja hapa ili kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la maisha na pia tunasukuma gurudumu la kuhakikisha kwamba maisha yetu yanaendelea kupaa kila wakati. Nafahamu kwamba ukizungumza na Profesa Babusa hapa atakwambia kwamba labda ukiangalia wasifu kazi wake utasema kwamba ameendelea sana. Lakini kipindi ambacho nimeweza kuzungumza naye hapa anakuonyesha bado anajisukuma kila wakati. Anakuonyesha bado kuna nafasi ya kuimarika. Kwa hivyo nimshukuru sana na nirudishe kwa mfawidhi wetu.
Sawa, shukran sana Bwana Charles Mugo. Swali la mwisho ambalo ningependa kukuuliza kwa kipindi hiki, nimesikia wewe ni mwanafunzi ambaye unasomea uzamili, alafu vile vile wewe ni mwandishi na hivi majuzi umeweza kuwa katika sherehe ile ya mahafali.
Naam.
Tueleze kwa kiduchu, ulikuwa hiyo ilikuwa cheti kipi ambacho ulikuwa umekitamatisha hapa chuoni? Kwa sababu tumekuwa na mchanganyiko hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria ni cheti cha uzamili, lakini kumbe bado unaendelea kung'ang'ana hapa na pale.
Asante sana Bingwa, kama ulivyosema, kuna chuo kimoja eneo au maeneo ya Nakuru nimeweza kuhitimu na astashahada ambayo inaangazia masuala na teknolojia. Kwa hivyo ilikuwa ni astashahada ambayo ilikuwa inaangazia masuala na teknolojia ICT. Na ni katika hali ya kuzamia masuala na teknolojia ambapo nimegundua kwamba katika karne ya 21 kuna mambo mengi sana ambayo yanajitokeza ambayo yanahitaji sisi tuwe na umilisi na uwezo wa teknolojia. Sasa hivi tunavyozungumza kuna masuala na data science, kuna masuala na AI. Kwa hivyo haya mambo ambayo yanafanyika katika dunia ya kiteknolojia ni dunia ambayo sisi Waswahili hapo tunafaa kujua. Lakini kando na hiyo, kwa mfano ukiangalia katika kongamano la Chaukidu, umegundua kwamba mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa sana ni masuala na AI. Sio kama mnaweza kufuata kidogo, nafahamu profesa aliweza kufuata. Kwa hivyo ukiangalia masuala na digital, data science, information science ni mambo ambayo yanajitokeza kila wakati. Na sasa sisi pia kama Waswahili hatuwezi jificha katika swala hilo. Lazima tulishikilie kidinindi ili kuhakikisha kwamba kwa njia moja au nyingine tunalielewa kabisa. Kwa hivyo ilikuwa ni astashahada, na nishukuru sana kwa wale ambao waliweza kuhudhuria shughuli hizo, na ninafahamu kwamba tunaendelea kuongeza maarifa kila wakati, na tusijikite tu katika masuala na Kiswahili, lakini pia ni vizuri tujikite katika masuala ya Kiswahili, lakini pia iwapo unaweza ukafanya kitu kingine pia ni vizuri ufanye ili uongeze maarifa, kwa sababu uwanja wa maarifa kwa kweli hata hatujafika hata nusu, tunaongeza kila wakati. Ukizungumza na profesa hapa, mwanzo wakati alianzisha Babusa TV ile ya Swahili, mwanzo nilizungumza naye akaniambia haoni haja ya kufundisha Kiingereza wakati huo, lakini sasa hivi kulingana na mabadiliko vile mambo yanaelekea, Unaona kila wakati mitazamo, tuseme hisia za watu zinabadilika kadri muda unavyoenda. Yaani ni masuala ya kidunia na mawazo ya mtu yameumbwa hivyo, yanabadilika tu kila wakati.
Naam, shukrani sana Charles Mugo kwa maongezi hayo na kwa kutenga muda wako pamoja na profesa wetu. Hasa nimeshukuru sana Profesa Hamisi Babusa kwa kutenga muda wake, maana si rahisi kutenga muda na kuweza kukiendeleza kikao hiki. Kwa hivyo jinsi ambavyo wamesema kufuatana na pia ushauri wa profesa wetu, tumepata kuwa bidii, alafu kujituma na vile vile nidhamu ni mambo ambayo yatakufanya uzidi kung'aa zaidi katika taaluma yako na katika vipaji vyako ambavyo unavifanya pale nyanjani. Kwa hivyo kwako pia studio, ningependa pia nishukuru rekodi wetu ambaye ni Nyama wa Nyama ambaye amerekodi video hii, na ningependa pia nimshukuru kwa jitihada hizo. Shukrani sana watazamaji wetu pia, hadi siku nyingine tutakapopatana tena. Asanteni sana.
Sawa hiyo.
Mnyama wa nyama analala bana.
Ipo sawa sana.
Lakini ungeuliza kauli za mwisho.
Sasa mara ya kwanza kukutana na mhadhiri
Eh?
Ungeuliza kauli za mwisho.
ilikuwa mwaka 2018.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa Chesamisi. Unajua sijui kama umefika huko Chesamisi. Wakati nakutana na wewe umekuja na Hassan kwa hafla fulani ya kongamano la Kiswahili tulikuwa tumeandaa shuleni. Na wakati huo nakumbuka ulinizawidi 2000 hivi. Najua huwezi ukakumbuka hata. Ulinizawidi 2000, nilifurahia sana. Kuanzia hiyo siku sijakusahau.
Hongera sana.
Alafu tangu hiyo siku hujai muona tena.
Unakumbuka?
Tangu hiyo siku sijaimpata tena. Sasa mtu ananieleza mhadhiri Hamisi yupo papa hapa, ni mwenyekiti Israel Omwaye.
Ndio sasa.
Na niambia siku moja tafuta uende ukutane na yeye. Umeona? Wakati pia naingia Radio 47 juzi Jumamosi iliyopita, naambiwa una Hassan ananiuliza unamjua Babusa? Namwambia namjua, namjua. Hivyo sasa. Sasa leo kwa kudra za Mwenyezi Mungu afadhali nimekutana na wewe.
Hongera sana.
Maana ilikuwa kubwa sana hii.
Hongera sana.
Kweli.
Lazima.